I hope unamkumbuka mrembo Poshy, mwanadada ambaye amejipatia sana umaarufu mtandaoni kutokana na shepu yake, lakini pia na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya na vikamfanya amekuwa midomoni mwa watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikukumbushe tu kwamba mrembo huyu, unakumbuka, aliwahi kuwa kwenye mahusiano serious ambayo alienda kuwa ndoa, kwa sababu alikuja akatupostia picha na videos na kisha baadaye akapata mtoto na mwanaume yule. Lakini kelele zikaja kuzidi mitandaoni baada ya siku kadhaa mbele kuja kuhisiwa kwamba alikuwa ameachwa na yule mwanaume, kwani baadaye hakuonekana naye tena, hata zile bata ambazo alikuwa akiwapostia watu mtandaoni hazikuonekana. Sasa hilo wakati ukiwa unamtafuta Poshy aongelee hilo, hakuthibitisha kwamba alikuwa ameacha au ameachika. Maisha yake wengi wakawa na tabiri ya kwamba yangeenda kuporomoka kwa sababu kila kitu ambacho alikuwa akispendi kilikuwa kinatokana na mwanaume yule. Sasa leo hii Poshy ameibuka tena, ameibuka na hili jipya ambapo amezindua ofisi yake mpya baada ya kuwa ile ya kwanza aliifunga na wengi maneno yakaja ya kwamba amefulia. Leo hii amekuja na ofisi nyingine ambayo inahusiana na mambo ya kufua, na akapata nafasi ya kuzungumza na waandishi ambapo akamuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na maisha yake pia binafsi, ikiwemo swala hili la ndoa yake, ambapo pia na yeye akaenda mbali zaidi akatueleza kuhusiana na masuala ya yeye kuokoka na mengineo mengi. Huyu hapa Poshy akifunguka.
Leo nimefungua ofisi yangu ya dry cleaner and laundry hapa Sinza Vatican. Ofisi yetu ina deal na kufua nguo na kunyosha, dry cleaner kama mnavyojua dry cleaner. So yeah, tuna huduma ya express, tuna huduma ya kufuata nguo kwa mteja kwa wakati. Ukitupigia tunafuata nguo nyumbani kwako na kukurudishia. Yes.
Sawa, sababu ulitazamia nini ukasema ngoja ufungue? Ni kwa sababu tu ya kujipatia kipato ama ni kitu, ni ndoto uliishi nayo?
Ni kitu ambacho nilitaka kufanya muda mrefu, so inahitaji mtaji mkubwa kidogo. But it was my plan kwa sababu mimi nafua nguo and it pays. So sababu ya kwanza ni kwa sababu inalipa, lakini it's because of something I like. Napenda usafi. So my slogan ni kwamba bring it to Poshy, look Poshy. So yeah, tuleteni nguo tuwafulie vizuri.
Sawa, una kucha ndefu. Wengine atasema mbona yeye mwenyewe Slay Queen hivi anajifuliaga hata yeye mwenyewe.
Ndio maana mimi sifui, mimi niko busy ofisini. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya watu ambao wako busy anyways. Kwa hiyo unaleta, sisi tunakufulia, tunakunyoshea, you don't have to bother yourself.
Nakumbuka niliwahi kukuhoji ukasema hutaki kuajiriwa, sijui hauko tayari kuajiriwa kipindi kile, na mpaka sasa hivi naona unaendelea kujiajiri.
Yes. Yeah, haijawahi kuwa dream yangu.
Umesomea nini wakumbushe, na kwa nini hupendi kutaka kuwa kwenye ajira, unataka kufanya vitu vyako?
Mimi nimesoma insurance na risk management. Kwa hiyo na uwezo wa kufungua, let's say, insurance agency yangu, lakini kuajiriwa haijawahi kuwa ndoto yangu, which I don't think itawahi kuja kuajiriwa. Kwa hiyo yes. So I worked on what I wanted. Nilifungua duka pale mwanzoni. But anyways, as I told you before, mtoto na nini, kwa ilibidi nifunge, lakini right now nimeanza biashara na hii ni mwanzo wa biashara nyingi.
Okay, tunasikia kwamba umeokoka.
Yeah.
Ni kweli?
Kweli.
Hebu tuelezee ili mtu ambaye anakuona tu mtandaoni aweze kuamini naye umvutie sababu ambazo zilikufanya bana mimi naomba niwe kwenye wokovu.
Okay, apart from being mtoto wa mchungaji, mimi kama mimi nampenda Mungu, nampenda Yesu, so na uhusiano mzuri sana. I always say this, mimi na uhusiano mzuri sana na Mungu. Nasali kila siku. I don't think kuna siku imepita sijasali. So, hivyo.
Unasali kanisa gani?
Well, nasali kanisa la babangu, but I pray anywhere kwa sababu siwezi sema nasali kanisa hivi. Mimi anywhere ambao moyo wangu uko free kwenda, naona kabisa I'm okay with it. Mimi nasali sehemu yote as long as tunasali. Yeah.
Tunajua mtu aliyeokoka hahusiki na vitu vyenye dhambi, pombe na mambo mengine mengine.
Yeah.
Wewe kwa upande wako ikoje?
Well, mimi sasa sio judgmental. Siwezi nikasema na judge sana watu wanaokunywa. As personal sinywi pombe. Lakini still hata mtu anayekunywa pombe mimi sitaki kumjudge sana, lakini personally I don't drink. Sinywi.
Sawa, kuna taarifa kwamba ndoa yako ilivunjika.
Oh.
Hizo ni taarifa ambazo ziko sana mtandaoni kwamba Poshy ameachika bwana, mwanaume kamkimbia, kamuona mambo mengi.
Wamesema wameniona mambo mengi.
Ukweli ukoje?
Well, sitaki kuongelea hilo leo. I'm not ready to talk about it.
Okay, lakini tunaona kwenye mkono wako hauna pete na ulivalishwa pete Poshy.
Nimesahau. Nimesahau.
Kwamba unahisi akiiona hii video atakuelewa kirahisi.
Yeah, definitely.
So bado uko naye.
Yeah.
Ni hai.
I said I don't want to talk about it. Sitaki kuongelea.
Yaani lakini ndio yule yule baba mtoto wako.
Video. Tuongelee biashara, let's talk about business.
Sawa.
Yeah.
Juzi kwenye Insta story yako uliposti clip ikimuonyesha msanii wa hip hop hizo biashara, hizo business akiwa nyumbani kwako. Uhusiano wako na hizo business ukoje?
Well, ni rafiki yangu. Yule ametoka Mbeya na mimi nimetoka Mbeya, so ni ndugu.
Hamna jingine lolote.
No, hamna.
Bora kumkaribisha mtu mpaka kwako. Kwanza nyumbani unaishi na nani?
Na mimi na mdogo wangu. Yeah.
Basi na mwanao.
Yeah.
Kumkaribisha kama hivyo mtu kwako kama mwanaume ambaye hasa yupo mitandaoni ambapo wengi wanaweza wakahisi tofauti. Kwako vipi hivyo?
Well, mi naweza nikamkaribisha mtu yoyote. Wewe pia naweza nikamkaribisha nyumbani kwangu. So, yeah, hamna shida yoyote.
Okay. Poshi, sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko la mastaa wengi kwenda kubadilisha mionekano yao, maumbile yao. Uturuki unatajwa sana kwa mastaa mbalimbali.
Yeah.
Wewe ni star ambaye kiuhalisia Mungu akujalie na mara ya kwanza kuona unahusishwa na masuala mazima ya kwenda kufanywa surgery na nini.
Thank you.
What's your comment kuhusiana na hiki ambacho mastaa wanakifanya sasa hivi? Ukiwa kama mtu ambaye sasa uko natural hivyo hivyo.
Well, kama mimi nasema kila siku, sio shida. Mtu akitaka, unajua ukiwa unaamka kila siku unajiangalia, you're not comfortable. Yani unatamani uwe na namna fulani, alafu yani kila siku ukiamka unatamani uwe namna fulani, haufurahii unavyoonekana. Alafu kuna a way unaweza ukafanya ukawa na maisha fulani hivi yanaongezeka furaha, yani kwamba now I love my body. Tuna encourage ile tuseme self confidence au tuna encourage mtu apende walivyo. But anyways, ukiwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho kikafurahisha, mimi nahisi I'm in number one support of that.
Okay, kwa kufanya surgery kwa kweli ni sawa.
Very nice.
Kuna makampuni yote labda yaisha kuinvite kufanya nao biashara namna hiyo, matangazo, kuongeza shape na nini?
Yeah, definitely. Lakini mi pia nauza waist trainers ambayo mimi as I say every day natumia waist trainers. Yeah, so waist trainer mi imenisaidia sana kutengeneza umbo langu pia. Kwa hiyo, yeah.
Kwa ile kuna ile biashara unaoposti ya mikanda nini nini zile ni sehemu ya biashara yako.
Niseme biashara yangu pia naifanyia hapa.
Okay.
Kwa hiyo, yeah, na hicho ndio kitu ambacho nasema kila siku mimi nimetumia waist trainers tu, sijafanya kitu kingine chochote. Yes.